Sio yenyewe hii, ngoja tuweke.
Neema ya Mungu, naomba unifunike neema, nimpende mama yangu, nisije kukudharau mama, nikiinuliwa mimi, nisije kukusahau mama, nikipandishwa cheo, nisije kukutenga mama, nijue kukulisha, pia kukuvalisha mama, sio wewe uniombe, ila nijue wajibu, kama mimi ni mtoto, nijue kutunza wazazi. Aiba kwa mama, akiwa anasoma mama, alifukuzwa nyumbani, mama, alitengwa na ndugu, mama, alikuzalia vitandani, leo umemsahau mama, alitenda dhambi mama, ili upate kula wewe, aliuza pombe mama, ili upate kusoma, aliuza mwili wake, ili upate kula wewe, aliuza bangi mama, ili upate matibabu. Leo umebarikiwa, umemsahau mama. Leo umebarikiwa, umemsahau mama. Mama, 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 mama. Umeinuliwa wewe, umemsahau mama. Umebarikiwa wewe, humkumbuki mama. Unalala pazuri, humkumbuki mama. Unakula vizuri, umemsahau mama. Unavaa vizuri, humkumbuki mama. Watembea kwa gari, umemsahau mama. Na matiti ya mama yaonekana wazi, na majibu machafu unamjibu mama. Akiomba pesa mama, unamjibu mama, sijakuoa mama. Akigonga geti mama, unasema humjui mama. Akiingia ndani unasema ananuka mama. Akilala kwako mama, unasema ni mchawi mama. Una kazi nzuri sana, humkumbuki mama. Mama, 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 mama.
Tuna kanuni ya kumshinda adui shetani. Biblia inasema katika Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10 mpaka 17, neno la Mungu linasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za mwovu shetani. Kisha kushindana kwa muda mrefu sasa. Kwa hiyo neno la Mungu nasema tuwe na uwezo. Vita vyetu sio vya mwili bali ni katika roho. Hatupigani watu wa Mungu tuliookoka, tupigani kimwili, tunapigana katika ulimwengu wa roho. Adui zako anayekuletea madawa akiyaweka hapo, mwambie ongeza. Wakiingia kwenye maombi kwa jina la Yesu, imeandikwa mpigani shetani.
Na pembe huko, lipepo lina pembe moja, anafungua anafungua, anaanza na kushukuru, Baba nakushukuru, saa hizi naingia kulala, amina. Kamuogopa adui. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11, neno linasema mpigeni shetani. Hatimaye ukishampiga yule adui shetani katika Wakorintho, msipate kushindwa fikra za shetani. Shetani asiwashinde nyinyi, bali mzijua fikra zake kwamba huyu ni adui, ameleta mawazo mabaya, anataka kuua ndoa yangu, anataka kupoteza watoto wangu. Usipige, lakini usiwe na kimini. Unampiga shetani umevaa kimini. Unampiga shetani huko kwenye sijui nini. Leo watu wanafanya mambo ya ajabu sana, wanakuambia tunakwenda na wakati. Nguo ya ndani inaonekana kijana, naye anavaa hereni, naye huyo huyo anasokota rasta. Kijana huyo huyo havai na mkanda, halafu hasa wapiga debe nini? Jamani, mbadilike na muokoke. Yaani unakuta umekaa kwenye siti anakugomokea. Mama unaenda wapi? Huko anakumbuka kwamba amevaa nguo ya ndani hajafuliwa. Ina ramani ya mikono sijui hapa nyeusi hapa linanuka sijui kwa nini. Kuwa msafi. Biblia hapo kuna andiko nasema usafi nao ukaribisha malaika. Lakini leo tunafanya biashara hii. Kuna watu Mungu atakuja kuwahukumu. Yaani usafi. Ndugu zangu, tubadilike. Mavazi haya ya kikahaba ambao wanakuambia ngoma, yani wewe una mguu wa bia, usivae nguo ndefu. Na wanasema ndio, mguu wa pombe. Kama nakupenda kwa nini usiseme na mguu wa soda? Na wanaitikia sawa kabisa. Yani saizi, yani wewe una mguu wa bia, upaswi kuvaa nguo ndefu. Walokole wapumbavu wanavaaga manguo marefu. Hapana, sisi sio wapumbavu, tuna akili timamu. Kwa hiyo utakuta anaenda anashona, anampata kaumu, anakashona, anajua kabisa hapa Sabasaba kuna watu hapa. Anapita sasa anawatikisia. Utaona kina baba, oh, unaelekea wapi? Dada samahani, njoo, njoo. Anaenda, unasemaje? Unasemaje? Oh, naomba namba ya simu basi na wewe. Unachelewa chelewa nini? Anapewa namba ya simu. Sikiliza, umeolewa? Hapana. Shetani wewe. Anajichekelesha kwa mitego kuua ndoa za watu. Hujui waliopopo wameoa, unafikiri wote ni wajinga. Basi ukaona hapo anakiona kijana amempenda sasa, na yule kijana ana msimamo, utaona anasimama pale, anasimama pale anamchokoza kijana sasa. Kijana, oh, wewe ndiye. Mbona nimeona tu nije kwenye biashara hii hapa shilingi ngapi? Unauza shilingi ngapi? Ninauza sijui shilingi ngapi? Punguza punguza basi. Kina baba kuweni na akili. Saizi shetani anatembea na virusi. Yaani anakupachika kweli kweli. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Hey, mwambie mimi nauza na biashara na bei nimeshakutajia, kama hutaki nenda. Kwani Mungu hajapanga kwako tu? Sasa hao vijana unakuta yuko kwenye duka wanachoma mishikaki chips, masikini ndio atakuwa kumdakadaka. Oh, naomba mishikaki, mishikaki shilingi ngapi? Oh, nipunguzie. Njoo kesho basi. Oh, basi nipe. Kijana ameondoka hivyo. Utaanza kukoa na tutakufunga neti muda si mrefu. Badilika. Angalia kweli huyu mtu ana akili timamu. Ukavaa suruali